Major Songoro ni mkurugenzi mkuu au mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Songoro Marine, na hapa tuko katika karakana yetu ya Mwanza, na katika karakana ya Mwanza tuna miradi ambayo tunaendelea kuitekeleza ya serikali kupitia TEMESA ya vivuko vipya na vivuko vya ukarabati. Na hapa tulipo saizi, ukiangalia chombo ambacho kiko nyuma yetu, hichi chombo ni aina ya landing craft ambacho kinaweza kubeba abiria 200 na mizigo tani 100 ambacho kinaenda wilaya ya Magu, Ijinga, Kahangala. Lakini pia hapa na kiko katika hatua nzuri kama mnavyoona, kiko kwenye hatua saizi ya hull and superstructure, na tumeshaanza installation ya baadhi ya vifaa kama vya hydraulic na engines, tumeanza maandalizi. Kwa hiyo kiko katika hatua ya ujenzi. Tunatarajia katika program kwamba ndani ya mwezi wa 10, 11 kinaweza kuwa kiko tayari kuingizwa kwenye maji na kuanza shughuli za majaribio na trials tofauti tofauti. Lakini pia tutaangalia hapa tuna vivuko ambavyo vinaendelea kujengwa, vivuko vingine jumla viko vinne. Kwa hiyo hicho ni cha Magu, lakini tuna vivuko viwili vya kisiwa cha Ukerewe ambayo ni Bwiro Bukondo, na chenyewe kina uwezo wa kubeba abiria 200 na tani 100 ya mzigo. Lakini pia tuna Rugezi Kisolya ambayo ni chombo kikubwa kinaweza kubeba abiria 800 na tani 170 za mizigo ikiwemo magari na mizigo tofauti. Lakini sambamba na hivyo tuna kivuko cha nne kipya cha Kome, na chenyewe ni kivuko kikubwa kinaweza kubeba abiria 800 na mizigo tani 175. Kwa hiyo kiujumla hizi kazi zinaenda vizuri na zinaenda kwa hali ya kimataifa, na miradi kwa kweli tunashukuru kwa sababu tunaenda vizuri, na tunaipongeza kwa kweli serikali kwa hatua kubwa ambayo inafanya kwa kutekeleza miradi hii ambayo hii miradi inaenda kugusa wananchi wa haya maeneo ya hivi visiwa ambavyo nimevitaja na maeneo, na kuchochea kwa kweli maendeleo ya taifa na uchumi kwa ujumla. Na sisi kama wakandarasi wa ndani tunashukuru sana, tunashukuru Mheshimiwa Rais wetu pendwa Mama Samia ambaye anaongoza serikali yake na akijali kampuni za ndani kupatia miradi, lakini pia kujali wananchi wa kanda ya Ziwa. Wana miradi hii, miradi ni mikubwa kwa kweli, tumeona wote nyie mashahidi, wananchi mnaweza kuona kwamba utekelezaji wa miradi kama hii sio jambo dogo. Manake ukiangalia mimi nina kampuni yetu pia inafanya kazi hadi Uganda na nchi zingine, lakini kwa spidi ya maendeleo tunayopata Tanzania, na hasa ukiangalia kwenye upande wa vivuko, kwa kweli tunajitahidi kama nchi na tunawapongeza sana serikali. Kampuni yetu inahusika na ujenzi wa vivuko, lakini pia tunakuwa regulated na authority kama TASAC kwa hapa nchini, lakini tofauti na regulation za TASAC pia tuna compliance za kimataifa, ikiwemo tunazingatia sheria za kimataifa ya IMO ambayo ni International Maritime Organization, lakini pia hivi vivuko vinajengwa na kusimamiwa na international standard tofauti. Kwa mfano kuna International Register of Shipping, tuna Bureau Veritas. Kwa hiyo vivuko vinajengwa katika kuzingatia standard za kimataifa. Lakini sambamba na hapo tuna kampuni kutokana na hizi international standard inapata kazi nje ya mipaka ikiwemo Uganda. Leo kampuni tunajenga vivuko vikubwa viwili vya kubeba watu wastani tani 250 na watu zaidi ya 800, na ambavyo pia vyote hivyo vinajengwa katika international standard. Na hizi international standard ni standard ambazo zinakuwa recognized dunia nzima, zinazotumika nchini hapa, zinazotumika Uganda, unaweza kwenda hata Dubai ukajenga kwa kutumia hizo international standards. Lakini pia kule Uganda kampuni imeshapanuka, imekuwa kubwa, inaaminika na nchi jirani, na tuna kazi mbalimbali, na kuna kazi ambazo tumesha kabidhi katika serikali ya Uganda, ikiwemo kivuko kinafanya vizuri sana cha MV Palm, tumekabidhi kama miezi 4 iliyopita, inatoa huduma. Kuna meli ya utafiti inaitwa Research Vessel, inaitwa MV Angara. Hii meli imejengwa katika Ziwa Victoria kwa sababu ya serikali ya Uganda kwenda kufanya utafiti Ziwa Albert. Kwa hiyo saizi kinaelekea ziwa, imeshakamilika Ziwa Victoria, Kinakuwa dismantled pale Kampala na kitapakiwa kwenye vifaa maalum kuhamishwa kupeleka katika ziwa Albert. Pia kikaunganishwa tena ili kiweze kutoa huduma katika huduma ya utafiti katika ziwa Albert.
Kubwa nashukuru sana kampuni ya Songoro Marine kwa kuniwezesha na kunisaidia kupata ufanisi zaidi ya kazi. Kwanza kimenisomesha. Faida ya kwanza, nimepata cheti cha kimataifa ambacho cha international ambacho nilikuwa sina. Nimepata BV, cheti cha BV na cheti cha GL. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana kampuni. Maana hizo vitu nimetoka VETA nilikuwa sina. Kwa sasa nina cheti cha international. Kwa hiyo najivunia hilo upande wa kampuni. Vile vile najivunia tena upande wa kampuni kwa kusababisha maisha yangu imechange. Nilivyokuwepo nimetoka. Nina familia inanitegemea, nasomesha, ndugu na jamaa wananitegemea, na mimi na kipato changu kinatokana na kampuni.
Nipo hapa Songoro kwa muda sasa hivi na mwaka mmoja toka nimeajiriwa. Kiukweli nina expense vitu vingi sana. Kwa upande wa ajira, nashukuru Mungu, najifunza vitu vingi kuhusiana na mabomba. Nimejifunza vitu vingi sana. Nilikuwa sijui namna ya ufanyaji kazi, lakini nimekuja hapa. Unajua kutoka shuleni unakuwa vitu umesoma tu, lakini ukifika hapa unafanya kazi kwa vitendo. Kwa hiyo nime experience vitu vingi sana, nimefanya kazi kwenye mabomba, nashukuru Mungu. Tulifanya kazi kwenye MV PAM, tulimaliza. Sasa hivi kuna vivuko vingine kama Bwiro Bukondo na vingine kama Ijinga. Kwa hiyo tunaendelea kuweka vifaa vya mabomba. Na kuhusu maslahi ambayo napata hapa, kiukweli hata kipato ninachopata namshukuru Mungu kinanisaidia katika maisha yangu.
Kwa kweli kwenye upande wa ajira, kampuni yetu inaweza ikawa ina watu ambao ni permanent na non-permanent kati ya maeneo mbalimbali hapa nchini ambao hawapungui 400. Sasa kwa hesabu ya haraka haraka hawa watu 400, ile effect ya wao wana familia zao, wana ndugu zao, kwa kweli ni ajira kubwa sana. Lakini tofauti tu na ajira, leo tumeanza kutengeneza wataalamu wa ujenzi na wa ujenzi wa vitu kama hivi, yani vivuko, meli, ambao ni Watanzania. Hii ni jambo kubwa sana na jambo la kujivunia. Leo vijana wetu wakitoka VETA, wakitoka DMI, wanakuja hapa wanapewa training zaidi. Tunawa certify upande wa welding kwa kupitia BV na International Register of Shipping, wanapata cheti cha welding ambacho kinatambulika kimataifa. Yani hii ni world standard. Sasa leo ukiwa na Watanzania 50 mpaka 100 wana vyeti ambavyo wanaweza kwenda hata Dubai wakapata kazi. Tayari unaona tayari nchi na kampuni inazalisha nguvu kazi ambayo ni ya uhakika na ni sustainable. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana. Sisi tunataka tumwambie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kipenzi cha Watanzania, kwamba tunashukuru kwanza kupatiwa miradi kama hii, lakini tunasema kazi iendelee na tumejipanga kuhakikisha vivuko vinajengwa kwa ustadi mkubwa na kwa viwango vya kimataifa kuzingatia mikataba ambayo tumeingia na TEMESA.